Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, na kwamba nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Leo tunashuhudia jumla askari 521 wamehitimu mafunzo haya ya awali. Hatuna budi kumshukuru sana rais wetu, ameahidi na anatekeleza. Kwenu wahitimu, namna bora kumshukuru rais wetu ni kuthamini jitihada hizi za kwenda kufanya kazi kwa bidii katika vituo mtakavyopangiwa. Kumbukeni kuwa uwekezaji huu mkubwa uliofanyika ni wa lengo la kuongeza ari na kasi ya utendaji ndani ya idara ya uhamiaji. Kama wazungumzaji walionitangulia walivyoeleza, mafunzo haya ya awali yalilenga kuwajengea uwezo na kuwaandaa askari katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya idara ya uhamiaji, hususan katika kulinda amani na usalama wa mipaka yetu. Shughuli ya ulinzi wa mipaka inahusisha kuwatambua wageni wote wanaoingia, wanaokaa na wanaotoka nchini kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu. Mafunzo hayo pia yalilenga kuwapatia ujuzi katika kuwahudumia wananchi wote pamoja na raia wa kigeni. Sina shaka kabisa kutokana na stadi mliozipata kupitia mafunzo haya, mtaongeza kasi ya utendaji wa jeshi letu, mtaboresha utoaji wa huduma na hivyo kuchochea ongezeko la watalii, maendeleo ya biashara, uwekezaji pamoja na ukuaji wa uchumi wa hapa Tanzania. Ndugu makamanda na uhamiaji, wahitimu na wageni waalikwa, sote tumesikia katika taarifa ya Kamishna Jenerali kuhusu changamoto zilizopo kwenye chuo hiki. Moja, barabara inayoingia chuoni kutoka barabara kuu, lakini pia ziko barabara za hapa ndani pamoja na uwanja wetu ulioko mbele yetu wa gwaride havina lami. Katika hili nianze kwa kumwelekeza meneja wa TARURA mkoa wa Tanga Kwa pamoja na meneja wa TARURA wilaya ya Mkinga kushughulikia ujenzi wa barabara inayoingia kwenye chuo chetu kwa kiwango cha lami.
Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya ya kuimarisha vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ni shahidi toka nimekuwepo katika wizara hii kwa dhamana na Mheshimiwa Rais kuisimamia, nimeshuhudia juu ya mambo makubwa sana ambayo yamefanyika katika kipindi cha muda mfupi tokea amechukua madaraka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ni tukio la pili kufanyika. Kwa maana hiyo, kabla ya hapo Jeshi la Uhamiaji halikuwa linatoa mafunzo katika chuo chake lenyewe au hawakuwa na chuo. Lakini kwa mara ya kwanza chini ya utawala na uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka jana tumeanza rasmi. Yeye mwenyewe alikuja hapa akashiriki katika mahafali ya kwanza. Namshukuru sana, lakini pia alitoa fedha, ametenga fedha kwenye bajeti karibu bilioni 1.5 kwa ajili ya kuimarisha chuo hiki. Na leo hii chuo hiki kilivyokuwa mwaka jana sio kilivyo mwaka huu. Kuna mabadiliko makubwa sana, kuna ujenzi wa mabweni umeongezeka, nyumba za wakufunzi, zahanati, na tunaendelea kukiimarisha chuo hiki kiweze kuwa na ubora unaostahiki.
Tunaishukuru sana serikali kwa uwepo wa chuo hiki na jinsi ambavyo serikali inajitahidi kukiboresha chuo hiki, tunashukuru sana. Tunaiomba serikali iendelee kuboresha chuo hiki kwa sababu matamanio yetu ni kuona chuo hiki kinatumika katika ukanda wote wa Afrika Mashariki.
Ili kuimarisha maendeleo ya chuo chetu na mazingira ya mafunzo, tunaomba serikali iendelee kuiwezesha idara ya uhamiaji na chuo chetu cha Rafael Kubaga katika miundombinu ya chuo, hususani barabara inayoingia chuoni kutoka barabara kuu, barabara za ndani pamoja na uwanja wa gwaride kama ulivyoviona hapa ifikie kiwango cha lami. Tunaomba ujenzi wa tanki kubwa la kuhifadhi maji wenye ukubwa wa ujazo wa lita 250,000 ili kusaidia kutatua changamoto ya maji hapa chuoni pamoja na wananchi wa vijiji jirani.